Tumebaini kwamba mtumiaji ana changamoto kadhaa. Sehemu mojawapo ambayo tumeona kwa pamoja zinazokabili watumiaji kwa ujumla ni pamoja na kupandishiwa bei ya bidhaa. Kuna zile bidhaa ambazo zinadhibitiwa, kwa hiyo tumeona kwamba kwenye soko bei zinaongezwa. Lakini jambo jingine ni kupata huduma au bidhaa zisizokidhi viwango. Kuna bidhaa hafifu kwenye soko. Lakini kuwepo kwa baadhi ya watu wanaotumia mitandao kuwaibia watu wengine. Kutokupata huduma stahiki kwa wakati, na pia kuna udanganyifu katika bidhaa mbalimbali kama vipimo fulani vya urefu au ujazo au uzito. Unakuta kwamba bidhaa zile zinapunguzwa bila wateja au mlaji kufahamu. Lakini pia kukosekana kwa haki ya usiri wa mteja pale anaponunua huduma fulani, hususan kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia tumebaini kwamba wakati mwingine kuna udanganyifu, kuna makato yanayoweza kufanywa wakati mtu analipa bidhaa kielektronic bila mteja kujulishwa. Tukagundua kwamba pia kuna changamoto nyingine ya bidhaa mbalimbali kuwa na maelezo ambayo yana mchanganyiko wa lugha. Kwa unakuta kwamba mtumiaji anaweza kapata bidhaa fulani bila yeye kuifahamu ile lugha. Kwa hiyo haya yote ni changamoto ambazo tumeona kwamba zinamkabili mlaji. Kwa hiyo tukaona kwa pamoja tukae kwa siku kadhaa pale Zanzibar ili kujadiliana na baadaye kuelimisha umma wa watumiaji ili waweze kufahamu haki zao, lakini pia na sisi kama mabaraza tuweze kutumia sheria zilizopo katika haki ya kulinda maslahi ya mtumiaji wa huduma hizi.
Kama mwenyekiti alivyotangulia kusema, mara hii tunaadhimisha siku ya mtumiaji duniani kisiwani Zanzibar. Kwa hiyo kwanza naweza nikasema karibuni. Sherehe hizi tunazigawa au tumezigawa makundi mawili. Tutakuwa tuna maonyesho ambayo yatafanyika katika uwanja wa Maisara ambapo mabaraza yote yatakuwepo pale. Mabaraza na wadau wetu wengine ambao wanahusika na masuala zima hizi huduma ambazo ziko chini ya mwamvuli wa TCF. Kwa hiyo pale wananchi wanakaribishwa kwa ajili ya kuja kupata maoni, ushauri, pia kuleta changamoto zao mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili katika kupata hizi huduma ambazo TCF inazisimamia. Lakini pia tutakuwa na kilele ambacho tunatarajia kitafanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Zanzibar, upo Kikwajuni Zanzibar, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar,